Na mtazamaji bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni. Bwana, situation imekuwa kidogo ngumu kwa namna moja au nyingine, na sababu ni kwamba kumekuwa na ugomvi, na huu ugomvi ni kati ya Gigy Money na Anko T, na ugomvi wao bwana umeanza kwa muda mrefu sana, haujaanzia leo tu.
Fraction of myself.
Bwana, this time around tunafahamu kwamba Anko T na Gigy Money wamekuwa wakitupiana maneno kwa muda mrefu kidogo, lakini this time ni kwamba Anko T aliendaga China akarudi. Sasa kuna product ambazo amerudi nazo, na moja kati ya product hizo ni lipstick ambazo huaga wadada wanajipaka mdomoni. Sasa kuna hii video imeenda viral ikiwa inamuonyesha meneja wa Gigy Money akiwa anamletea Gigy Money lipstick ambayo ni product ya Anko T. Hawa wana ugomvi Gigy na Anko T. Sasa huyu meneja wa Gigy ameonekana na lipstick ya Anko T ile ambayo anauza, akampelekea Gigy akamwambia kwamba Gigy aende akaitupe chooni. Sasa hicho kitendo bwana ni kwamba kimemkwaza Anko T mwenyewe, amejisikia vibaya, ni kama vile dharau kuona product yake imeenda kutupwa chooni, lakini sio tu kwamba imetupwa, ikaflashiwa, yani ikaflashiwa iende na maji. So kitendo hicho bwana kimemfanya Anko T aruke live na kuanza kumchamba Gigy Money kama ilivyokuwa kawaida. Hii ni desturi ya Anko T, huwaga akiona kwamba mtu amemkosea heshima, mtu amemkwaza, lazima ataruka live na ataanza kumwashia moto kwa kumsema maneno mbalimbali. So hii hapa ndo video nataka posikiliza kilichotokea wakati Gigy Money ameenda kuflash ile product ya lipstick ya Anko T ambayo anauza. Hapa ni Gigy alikuwa ameletewa na meneja wake akaambiwa aende akaiflash na akaenda kuiflash.
Tulaleni.
Shika. Naomba ukaitupe sasa hivi chooni. Kaitupe, kaitupe, shika takataka kule ndani ndani. Go go that's right there. Aya, sitaki kuona uchafu, tupa tupa.
Kibaby.
Tupa, sitaki kuona uchafu, sitaki kuona uchafu. You tupa huko. Refresh. I don't see it.
Yeah, so hilo ndo tukio ambalo limetokea ni kwamba Anko T product yake imeenda kuflashiwa ile lipstick ambayo ametoka nazo China kwa ajili ya kufanyia biashara kuuzia watu, ni kwamba Gigy ameenda kuiflash chooni. Sasa kitendo hicho kimemkera Anko T na Anko T bwana, moja kwa moja akaruka live kupitia peji zake za mitandao ya kijamii akiwa anamchana Gigy Money kuhusiana na hilo tukio. So msikilize hapa Anko T moja kwa moja alivyomwashia moto Gigy Money.
Inachokuuma bishosie upati bwana wa mada na ilo umbo alomaliza Uturuki. Umeenda Uturuki huko wamekufyakua tumbo limekuwa kama umekatwa na nanilia hadi maskini vitako vyako vya ulizaliwa na Mungu navyo vimeondoka. Pata sasa vitako vyako vimeenda wapi? Kwa wewe haupati sasa vile vitako alivyokupa Mungu, ukaenda kujifanya wewe mbunifu wa mambo. Oh, nimeenda, oh, sijui huku kaenda kunifanyaje. Oh, wewe surgery unaijua wewe? Nikutageni wa dada walofanya surgery unajua wewe. Wanapokuwaga mtoto mna mbona hapa nani ananichanganya hata kumpenda tena na wewe kadiri kwanza na madaktari waliokukwafua tumbo afu vitako vyako hivi wakavinyonya na sindano. Sasa hivi umekaa hivi. Pi, kama umechomwa afu umeiva juu huku mbichi. Hiyo itakuwa ikupe stress. Unavyofanya surgery my love, una surgery inataka mdada utulie, surgery inataka massage, utoke kwenye macho macho ya watu. Wewe umefanya surgery siku 7 na kutana na za watu pale, yuko juu ya gari hivi kama anaomba kula. Usotulia ni kutulia hata kusikiliza mwili wako upoe. Kwa siku 3 imekushinda. Wewe aujipendi wewe, upendi hata watu wanaokuzunguka maskini ya Mungu.
Ya huyo ni Anko T akiwa anamponda Gigy Money kuhusiana na surgery. Inasemekana kwamba bibie Gigy amefanya surgery ya kupunguza tumbo.
How could you, darling? Hebu kwanza nimempa pole tu kwa kama ndiyo yeye wa kwenda kukojoa kwenye choo kile, mkojo wa rangi ile. Bwana anataka dawa za UTI mumpe. Ame, you know what?
Kitu kingine kilichonichekesha, kumbe mpaka sasa hivi bado anaenda hotelini, anaitwa na bwana kwenda kuliwa, alafu analazwa kwenye chumba single room. Baby girl, always mnalijua. Nikisema naenda kupiga picha hotelini, I book a suit, darling, because suit suits me. Ndio maana kitanda kilikuwa kidogo, utafikiri machela ya kubebea wagonjwa, alafu choo kiko kwa pembeni. Wewe, how could you, a baby girl, unalaza chumba kama kile? How could you, darling? Hebu nenda sema na mganga wako, dada yangu. Unaweza unapambana na Anko T, kumbe waganga wako umewachanganya. Mganga bada umpelekee kuku, umeenda kumpa samaki. Mganga ananuka shombo, kaliwa na paka. Mganga akikuomba mbuzi, peleka mbuzi. Usichanganye mambo. Mganga kalia, nataka mbuzi, nataka mbuzi. Umempelekea fungu la samaki, pa mwenzako asubuhi kaliwa vidole vyote vimekuwa kuchuliwa na panya. Dawa hawezi kufanya, dada yangu. Unipigaga ni simu asubuhi, sijui nina bwana wangu anataka kule. Wewe una bwana wako kununulia nywele kwangu, mimi nataka ukojoe ukimbie. Maana kuna kukojoa kulala, kuna kukojoa ukakimbia. Wewe usije ukakojoa ukakimbia, nyoko rinyonyoko mafuta tawe. Una mtu wa kukununulia nywele kwangu mimi. Nikamwambia yeye nywele hiyo haipungui dola 3,500. Walirudi. Dau lako nalijua. Dau lako mimi nalijua. Ukipewa 500,000 kakupendelea milioni ndio unalala siku tatu. Aje kununua nywele milioni 12 unataka ukimbie. Kitendo cha kuonesha kuwa unatumia choo cha namna ile. Wewe bwana wewe meyo. Eti umeenda umevaa hapa, ule ndio mkojo wako. Sasa kama tu mwili wako hujali unakojoa kitu kile, wewe utakuwa una akili timamu? Unakojoaje vitu vya njano? Wewe anakushinda maji ya madafu. Dafu buku. Jamani wewe mtoto kunywa dafu buku. Ah. Utachoma kizazi bure, bado unakojoa na nilia mkojo wa njano. Kojo pwie tu. Hello, excuse you. Mkojo wako kadili na watu huko. Dili na juisi za mua dada yangu. Madafu usisahau dada yangu. Kunywa maji kwa wakati. Mkojo ule ni dalili mbaya, utakuja kuunguza kizazi. Sasa mkojo ndio vile huko, pasinuke shumista. Pasinuke humia. Pasinuke shibia. Kwa nini pasinuke? Pananuka kwa sababu umeona kilichotoa mkojo. Naomba hapa chini jamani mnitajie dawa za UTI. Azuma, Azuma. Azuma za UTI. Anywe Azuma. Mama Azuma. Na Azuma ukiinywa sasa, nikupe masharti ya Azuma dada yangu. Azuma unapoinywa, utulie ndani unywe maji mengi. Inakinduka, utakinduka miguu juu pa.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Anko T kwenda kwa Gigy Money, na sababu ya maneno hayo bwana ni kwamba Gigy tumeona kwamba mambo kidogo wakati anaenda kuflash ile lipstick ya Anko T ni kwamba akaonyesha choo chake kilikuwa kina maji ya njano. Sasa Anko T amenoti kama vile ule ni mkojo na amedai kwamba bwana mkojo wa rangi ule ni magonjwa ya UTI. Kwa hiyo hapa alikuwa amemuandama kidogo kuhusiana na hiyo point. So ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewashangaza watu wengi sana, lakini pia comment zimekuwa ni nyingi na Gigy naye pia amemjibu Anko T. Tunaona hapa katika Insta story ya Gigy Money ameandika kwamba ukipuuzwa puuzika. Lakini pia vile vile kuna comment ambayo imeenda viral huko mtandaoni ikiwa imeandikwa kwamba e bwana huingii live BFF. Anko T kasema kwamba hadi vitako uliopewa na Mungu vimepotea. Nimembishia no. Anakuonea.
Night away.
Hiyo ni comment ya mdau amekuja kucomment katika page ya Gigy Money kwamba na yeye pia aingie live amjibu Anko T. Sasa kutokana na hilo ni kwamba Gigy naye pia akaja akareplay, akaja kujibu hiyo point akasema kwamba bwana, ila haviingizwi miti japo ni mwanamke vyake vimekomaa na vinapigwa miti, kuna watu hawana kinyanye. Hayo ni maneno ya Gigy Money baada ya moja kati ya mashabiki kwenda kucomment katika peji yake kuhusiana na ugomvi ambao umeibuka kati yake yeye na Anko T.
We are gonna run the night away. Now we are one.
So mambo ni moto kweli kweli. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hii issue ambayo imeibuka hivi karibuni, lakini pia vile vile Hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Make sure una subscribe kila pale unapopata fursa kama bado hujafanya hivyo. So it is what it is. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.